Ninaitwa Frateri Eusebius Renatus Ntibinona wa Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020, juma la tatu katika kipindi cha Majilio. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa. Masomo ya leo yanatueleza juu ya mamlaka ya Yesu Kristo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya 2 hadi ya 7 na aya 15 hadi 17. Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 21 aya ya 23 hadi 27. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, "Ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii?" Yesu akajibu akawaambia, "Na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?" Wakahojiana wao kwa wao wakisema, "Tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia, mbona basi hamkusadiki? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana wote wanamwona Yohana kuwa nabii." Wakamjibu, "Hatujui." Naye akawaambia, "Wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya." Neno la Bwana. Katika somo la kwanza tunasikia Balaamu akiwa amejawa na Roho wa Bwana anamwambia Yakobo kwamba yeye ni taifa teule la Bwana. Atakuwa na mamlaka na atastawi kama mti uliopandwa kando ya mto ambao haukauki wala kunyauka. Na katika ukoo wake atatokea mfalme mwenye nguvu na enzi na mamlaka. Mtu anaweza kujiuliza, mfalme huyu mwenye mamlaka anayezungumziwa ni nani? Jibu la swali hili tunalipata katika somo la Injili ambalo linamtaja mfalme huyo kuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili takatifu tunakutana na Yesu Kristo ambaye amepata mamlaka na nguvu kutoka juu mbinguni kwa Baba yake. Anafundisha hekaluni. Makuhani wakuu na wazee wa watu wanamsikiliza na kumuuliza, "Je, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani?" Swali hili lilikuwa kwa lengo la kumjaribu na kumtega, kwani walijua wazi mamlaka yake yalitoka kwa Mungu, kwani haikuwa mara yake ya kwanza kuonesha mamlaka yake kwa miujiza kama kuponya watu. Pia walijua fika kwamba angesema anafanya mambo hayo Kwa mamlaka yake mwenyewe, wangesema anadharau uongozi uliokuwepo katika dini ya Kiyahudi. Na angesema mamlaka yake yametoka mbinguni, wangesema anakufuru. Basi Yesu akijua unafiki wao na nini waliwaza mioyoni mwao, hakuwajibu. Badala yake anawaambia, mkinijibu swali nitakalowauliza, nami nitawajibu. Yesu akawauliza, je, mamlaka ya Yohane ya kubatiza yalitoka kwa nani? Wakajibu, hatujui. Hii ni kwa sababu waliona aibu, kwani wangemjibu yalitoka kwa Mungu, angewauliza, kwa nini hamkumwamini na kumsadiki? Na wangesema yalitoka kwa watu, waliogopa umati wa watu waliokuwa hekaluni, kwani watu walijua wazi kabisa kuwa Yohane Mbatizaji alikuwa nabii. Jambo la kujifunza hapa ni kwamba mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu hajaribiwi na kiumbe yoyote, kwani ndiye aliyeumba kila kitu. Tusipende kujaribu mambo matakatifu, kwani tutaishia kuaibika na kuona aibu kama makuhani na wazee wa watu. Pia kumsikiliza mtu sio mpaka awe na mamlaka, bali ni jambo la kiungwana, kwani sio tu wenye mamlaka ndiyo wasikilizwe, na sio lazima kujua anayeongea kapata mamlaka wapi na kwa nani, bali anachosema. Hili ni moja kati ya mambo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo analiweka wazi. Pili, hatuwezi kufikiri kumshinda aliyeumba akili zetu. Rejea Isaya sura ya 55 aya 8 hadi ya 9. Maana Wayahudi wanajikuta katika wakati mgumu kwa kuhojiana na mtu ambaye anafahamu mawazo yao. Hivyo basi, tujifunze kwa Mtakatifu Yohane wa Msalaba kuwa na utii na unyenyekevu kwa mamlaka ya Mungu, hasa kwa kuzitii amri zake, ili aweze kutufundisha njia zake nyoofu na adilifu, na mwisho tuweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.